Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kwa ibada ile ambayo tumekuwa nayo Jumapili ya leo. Nataka nichukue wakati huu, wakati mzuri ambao Mungu ameandaa, niwaalike wote kwenye mkesha wa Friday. Niwaalike wote kwenye mkesha wa Friday. Friday ya mwisho wa mwezi huu. Geukia jirani yako mwambie Friday, Friday, Friday.
Friday, Friday, Friday.
Mwambie ya mwisho wa mwezi huu unakaribishwa kwa mkesha.
Unakaribishwa kwa mkesha.
Utakuwa ni mkesha wa baraka. Utakuwa ni mkesha wa ushindi.
Utakuwa ni mkesha wa ushindi.
Sema amen.
Yeah.
Amen. Wote mnaalikwa kwa mkesha wetu wa Friday. Haijalishi kuwa uko maeneo gani, Nairobi ama Kenya hii. Ni mkesha, utakuwa ni mkesha wa baraka. Ni mkesha, utakuwa ni mkesha wa kung'oa mbegu ambazo Ibilisi alipanda kwa maisha yako katika jina la Yesu. Kile ambacho Jehova hakupanda kwa maisha yako kitang'olewa kwa mkesha wa Friday. Wachungaji wote, waumini wote, watu kutoka katika maeneo mbalimbali, kabila tofauti tofauti, nyinyi nyote mnaalikwa mahali hapa. Leta wagonjwa walioshindwa kutembea, wanaopakawa na mapepo, walioharibu kazi yao, wote tunawaalika mahali hapa kwa mkesha wa Mungu. Si jambo la kawaida uishi maisha yale ambayo unaishi. Ulipoanza safari ulianza vizuri, lakini Ibilisi alikuja akapanda magugu. Mkesha wa Friday ni wa kung'oa magugu ile ambayo Ibilisi alipanda kwa maisha yako.
Oh, yes.
Mkesha wa Friday ni mkesha wa kung'oa magugu uliyopandwa kwa maisha yako. Tutampinga shetani naye atatukimbia.
Amen.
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 Huenda ikawa uko na mgonjwa ako maeneo mbali, labda nje ya Kenya, uko majuu, mnasemanga majuu. Unaweza ukatembea na majina yake ama unaweza ukatembea na picha yake. Tunasimama katika maandiko kitabu cha Yakobo ya kwamba na kule kuomba kwa imani kutamuokoa yule mgonjwa, meaning yako mbali, hata ikiwa ametenda dhambi atasamehewa. Kuna uponyaji utafanyika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Nikimalizia, ibada zetu zinaendelea kama kawaida. Tuesday tuko na ibada kama hii, Thursday tuko na ibada kama hii, Friday tutakuwa na mkesha, Wednesday kuanzia saa 8 ni mkutano wa wamama. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Majina yangu naitwa Bishop Joseph Soita wa Holy Power Revival Ministry. Nawapenda na watakia mema. Mungu awabariki na waongezee zaidi, na wote tuseme amen.